Msikilizaji wetu wa Radio Maria sauti ya Kristo nyumbani mwako, Radio Mbiu sauti ya Faraja Kagera Tanzania, lakini pia na wale wanaotufuatilia Radio Maria Facebook Live na Makongoro Kwaya Facebook Live. Ni rejea kwako Mchungaji Godwin Mgoa tunapoelekea mwishoni sasa, kama kukazia tu juu ya mada yetu inasema kutenda matendo ya huruma ni maandalizi ya kuishi nako. Karibu baba.
Asante sana Padre Ngereja, naomba tu kwa dakika chache zilizobaki nikazie mambo machache kulingana kwa mujibu wa neno la Mungu kutoka Mathayo 6:1. Yesu anasema msifanye wema wenu limtazame na watu. Ni kusitu kwamba Mungu akusaidie ufanye kwa moyo na kwa upendo hata kama hakuna watu wanaokutazama. Lakini pia tunavyo vituo vya kusaidia wahitaji ambavyo tunavianzisha siku hizi. Ni kuombe tu kwa moyo wa huruma pia tuanzishe vituo hivi kwa ajili ya kuwasaidia watu na si kwa jinsi ambavyo kujinufaisha sisi wenyewe. Kuna wachache ambao wanaanzisha vituo hivi kana kwamba wana moyo wa huruma sana, lakini kumbe tu wanatafuta namna ambavyo watagawana zile pesa na wale wahitaji, ama kula wao zaidi kuliko wale wahitaji. Lakini wale ambao wanaanzisha kwa moyo wa upendo na huruma, Mungu awazidi kuwabariki pia na kuwasaidia. Lakini pia nikuambie kwamba hakuna wakati wowote ambapo tutakuwa na vingi. Moyo wa huruma unatoa tu kwa pale ulichonacho kwa wakati huo huo. Hakuna siku utasema kwamba ngoja nisubiri niwe na magunia 20 ndio nitoe mawili kwa ajili ya kuwalisha wengine. Yule mama wa Sarepta alitoa kile kile kidogo alichokuwa nacho, wakashirikiana na mtumishi wa Mungu Elia. Kwa hiyo hakuna wakati wa vingi. Moyo wa huruma hausubiri kuwa na vingi. Ni wakati huo unapopata mhitaji unamsaidia, analala sebuleni hapo hapo. Huwezi kusema kwamba ngoja nisubiri na vyumba vingi ndio tuweze kulaza wageni. Kwa hiyo huruma ni wakati wowote ule ambapo una mahitaji na bado mahitaji yatakuwepo. Lakini pia jambo jingine la kukazia haraka haraka ni kwamba jamii yetu inakuwa na makundi makubwa mawili tofauti sana pale ambapo tunakosa moyo wa huruma. Tunakuwa na watu wenye pesa nyingi na matajiri wakubwa kabisa, lakini tunakuwa na maskini wa hali ya chini kabisa kabisa, kwa sababu tu hatujawa na mioyo ya huruma. Ndipo maana tunakuwa na matabaka makubwa mawili yasiyoweza kukaribiana. Lakini Mungu atusaidie tujawe na mioyo ya huruma ili jamii yetu isitofautiane sana. Tukiwa na mioyo ya huruma tutasaidiana, hatutakuwa na tofauti kubwa kabisa. Wengine wanatembelea kwenye matairi, wengine wanatembea kwa miguu. Kweli hatuwezi kuwa na magari wote, lakini namna ambavyo tutasaidiana, kuna namna ambavyo tutasogea hatua fulani. Kuna watoto wengine watasomea, hawatasomea chini, shule zetu zitajawa na madawati. Kuna watoto wengine wanasomea kama vile wako Ulaya na wengine wako Tanganyika. Shule mbili tofauti kabisa, maisha ni tofauti kabisa, kwa sababu hakuna watu wenye huruma kwenye jamii zetu, mpaka kwenye hospitali na sehemu zingine. Lakini tukumbuke kwamba kuna tajiri na Lazaro ambao walihukumiwa. Tajiri yule alihukumiwa kwa sababu maskini alikaa mlangoni kwake muda mrefu sana akila na mbwa. Lakini kuna watu ambao tunao kwenye jamii zetu wako lazi kuwaona watu wengine wanakula majalani, wanakula na mbwa, wanakula maisha ambayo ni kama vile wanakufana na wanyama. Alipokuwa anakula na mbwa, maana yake alikula chakula kile kile ambacho yule tajiri alikuwa anawapa wanyama wake. Mioyo ya huruma itusaidie. Lakini tukwambie kwa jambo la mwisho, kwa kazi haraka haraka, muda wetu umekwenda, niseme tu binadamu yoyote yule anahitaji kuhurumiwa kila wakati, kila mahali. Tuwe na fedha tusiwe nazo, tuwe na elimu tusiwe nayo, tuwe kwa namna yote ile, tuna ziki za namna tofauti tofauti ambazo tunakutana nazo kila siku. Pesa sio kila kitu, utajiri sio kila kitu, elimu sio kila kitu. Kama ndio utakavyomhurumia mwenzako leo, naye atakufaa kesho kwa namna nyingine, na hayo yatakuwa ni maandalizi ya kuiona mbingu, na Mungu atusaidie. Ubarikiwe sana.
Asante sana mchungaji, nimalizie na ujumbe huu. Huyu ni Gertrude Nyirenda kutoka Mbeya, anasema wachungaji, asanteni sana sana kwa kipindi kizuri. Nisome ujumbe wa mwisho kabisa hapa. Huyu yeye anaipongeza Radio Maria sauti ya Kristo nyumbani mwake ni Emmanuel Mahizi Mkinga wa Iringa. Mimi ni Padre Fabian Ngereja. Ninawashukuru sana wapendwa wasikilizaji wa Radio Maria sauti ya Kristo nyumbani mwako.
Radio Mbiu sauti ya Faraja Kagera Tanzania na Radio Maria Facebook Live, lakini pia Makongoro Kwaya Facebook Live, kwa jinsi ambavyo mmekiwasilisha vizuri kipindi chetu hiki. Basi nimkaribishe mchungaji, nimkaribishe Baba Askofu atatufungia na kisha basi tutarejesha matangazo haya. Baba Askofu, tumsifu Yesu Kristo tena. Tunashukuru kwa kuwa nasi. Basi wasikilizaji wetu wako tayari kwa ajili ya kutupa baraka na kutufungia kipindi chetu.
Ndio. Basi tumshukuru Mungu. Kwanza tumshukuru Mungu kwa sababu na kuweza
Amina. Asante sana Baba Askofu, niwashukuru wa wote hapa studio. Nirejeshe kwako Stanislaus Muhema kwa ajili ya kurejesha matangazo haya Mikocheni. Niwatakie usikizi mwema wa vipindi vinavyofuata hapa Radio Maria, sauti ya Kristo nyumbani mwako. Kwako Stanislaus Muhema.
Asante sana Padre Fabian Ngeleja kwa kuongoza kipindi hiki siku hii ya leo. Tunamshukuru pia na Baba Askofu huko aliko, tunamtakia kila jema. Nikushukuru sana msikilizaji na mtazamaji wetu wa ukurasa wetu wa Facebook Radio Maria Tanzania, mtazamaji pia wa Facebook ya Makongoro Kwaya, tunakushukuru kwa kushiriki nasi kipindi hiki katika siku ya leo. Kumbuka tu tumeendelea kushiriki vipindi hivi kila Alhamisi 3 mpaka wakati huu saa 4 kamili, tukikuaga siku ya marudio ni siku ya Jumanne saa 3 hadi saa 4 kamili za usiku. Tunashukuru viongozi wetu, Padre Fabian Ngeleja amekwisha kuwataja, lakini kwa namna pekee niwashukuru wenzangu Musa Andosa kutoka AICT Makongoro Kwaya pamoja na mzee Hezron Mtogwa Sangu. Jina refu kidogo unalitaja kwa mapozi kidogo. Basi tumekwisha kupata sala, nikutakie tu siku mwema na kushukuru sana Martin kwa kuongoza vizuri pia na Erasto hapa. Basi tukamilishe kipindi chetu kwa kuimba Mungu ni Pendo. Mungu
Ni pendo apenda watu, Mungu ni pendo anipenda.
Mungu ni pendo.
Mungu ni pendo apenda watu, Mungu ni pendo anipenda.
Sikilizeni
Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo apenda watu.
furaha yangu. Mungu ni pendo, apenda watu. Haleluya.
Mungu ni pendo apenda watu, Mungu ni pendo anipenda.
Sikilizeni,
Mungu ni pendo apenda watu, Mungu ni pendo anipenda. Apenda watu, Mungu ni pendo anipenda.
sikilizeni.
Mungu ni pendo apenda watu, Mungu ni pendo
Sasa Martin sijui yuko wapi amekuja.
Pia kushukuru
Ni kushukuru sana Franslaus Mgema, lakini pia niwashukuru sana Padre Fabian Ngeleja, nimshukuru sana viongozi ambao.
kwa ajili ya jinsi tulivyoweza kushirikishana na wapendwa katika kipindi hiki. Mimi ni Hezron Ntobisangu, nilikuwa pamoja na mwenzangu Musa Njosa, nikishukuru kwa wasikilizaji wetu wa Makongoro Channel, na niwashukuru kwa kuwa mmekuwa nasi tangu tulipoanza, lakini pia niwakaribishe kwa kuwa kutakuwa na vipindi vyetu tena, itakuwa ni siku ya Jumapili, na kwa namna pekee niombe tu muendelee kutusikiliza, pengine tutaendelea kushikana wapendwa ambao kwa leo wametukaribisha hapo, na la kuongezea
Jumapili. Ninalo siwezi kukosa mzee. Niwashukuru sana watazamaji wetu mliokuwa mkifuatilia matangazo ya moja kwa moja kutoka katika kanisa la Katoliki hapa Kirumba jijini Mwanza. Tulikuwa na kipindi kizuri kama ulivyoona ukifuatilia tangu mwanzo matangazo yetu ya moja kwa moja. Tulikuwa na mchungaji Godwin Mgoa kutoka katika kanisa la KKKT pale Nyegezi jijini Mwanza, lakini tulikuwa na mchungaji Constantine Thomas Mkandya kutoka kanisa la AICT Makongoro pale pale jijini Mwanza. Mzee, tumepata kitu kwa kweli, watazamaji wetu kama wamefuatilia vizuri, tumepata kiundani kabisa kabisa neno hili la huruma.
nipo hapa.
Sijui wewe umelipataje?
Huruma ni jambo la muhimu sana, tumejifunza na kuweza kujengwa kiroho hata sisi pia. Naona watumishi wa Mungu, wachungaji, maaskofu, mapadri, kwa kweli wametupa changamoto ili na sisi tuweze kujifunza, lakini pia wasikilizaji wetu naamini wamepokea kitu.
Hivi mzee, katika umri wako ulishawahi kufanya matendo ya huruma? Maana ni wazee wakatili.
Lakini kwa umri wangu huu, ili swali kwanza unge umeshajua mwenyewe kwamba tangu kwenye enzi zetu za ujana mpaka umri kama huu, sio kutesa tu, matendo mema ndio furushi la kujiandaa kwenda kupata uzima wa milele.
Mmetesa watu.
Pasipo hivyo hakuna kitu. Kama mafundisho vyokuwa ni maandalizi, nimeshafanya.
Aise.
Na wewe vipi, umefanya lolote?
Tayari mzee, nimefanya mengi na naendelea kuyafanya, naendelea kujifunza. Napokuwa karibu na watumishi wa Mungu naendelea kujengeka. Mema zaidi naendelea kuyatenda. Nashukuru sana watazamaji wetu ambao mmetufuatilia, Geoffrey Ngumba kutoka pale Dar es Salaam, lakini Suleiman Kibosile kutoka hapa jijini Mwanza. Asanteni sana kwa pamoja nasi. Tuwashukuru tena mchungaji Constantine Mkandya ambaye pia ndio kiongozi wetu wa kanisa tunapotoka sisi lakini mchungaji Godwin Mgoa kutoka usharika wa Nyegezi pale KKKT, lakini Padri Fabian Ngeleja wa parokia ya Nyamanoro amejisema vizuri, kama umefuatilia utamfahamu zaidi. Lakini tunashukuru sana kwa post production wetu Geoffrey Ngumba kutoka Dar es Salaam, na umesema mambo yameenda vizuri. Tulikuwa na watumishi hapa wameomba, network yenyewe imekubali, haijacheza, ametupata vizuri. Basi mpaka hapa tuna la ziada, tukiwakaribisha tena wakati mwingine. Mungu awabariki.
Amina.
Amen.
Asante.
Nashukuru sana bwana. Asante.